Usiku silali bila kukuona, udhofu wa hali nkikuna napona. Baby tafadhali kazi za nje noma, noma. Asina nambie baby I love you, usinichukie mimi na wewe tu. E bana, PNC hapa naangalia PTV Tanzania au PTV TZ au sio? Pamoja sana Shino, wasalimie Mwanza. Ni mwenye sauti tamu iso pilipili, watu wana kilikili.
Leo na hapa mbele ya Allah wangu mimi nimemaliza funga yangu. Sije kulipwa hela ya show yoyote mimi ambayo nimewahi kufanya. Nife hapa sasa hivi. Sijawahi kulipwa hela yoyote show ulizoziona zote. Sayona sijui nini hata siku moja. Mimi ni mvumilivu aina gani? Na natumia gharama zangu mimi mwenyewe. Wewe unataka nini? Sijawahi kulipwa hata siku moja, hata shilingi 100 kwamba H kaja ka support na ameperform. Nawasha mimi gari yangu mpaka Mtwara naenda. Sawa, naenda kumsupport yeye, natumia mafuta, natumia nini? Naimba namaliza naambiwa asante.
Haya H Baba.
Leo na
No, hayo ndio maneno ya H Baba.
Sawa sawa, kalalamika, nadhani alivyokuwa akiwa anafanya kazi tegemea atapata faida yote au atapata asante aina yote, angalau sio kikubwa, angalau hata kidogo. Lakini itakiwa tangu mwanzo kabla hajafanya kazi, kwanza ilikuwa kae na kampuni waelewane, mimi bwana nitaenda sehemu fulani fulani nifanye hivi. Labda kutokana na mwanzo aliona labda huyu niko rafiki yangu na labda naye labda anataka kujitangazia jina, ana shughuli zake na hela zake, labda hakumwekea kiutu kibinadamu sana. Mimi na imani aingize kibinadamu, aingize kiutu, aache yote na yule mpaka kaja pia hivyo, na kweli katoka kufunga juzi juzi. Pesa ni mapito. Unajua sisi mara nyingi tunakuwa tunakumbuka hapa, tunakumbuka kupata, hatukumbuki kwamba vitu tunaviacha. Yaani tatizo letu sisi sahau. Ndio hicho tunakuwa hatukumkumbuki Mwenyezi Mungu. Wewe fikiria kwamba ingekuwa tumepewa roho tunanunua ingekuwaje? Tungenyanyasika sana ambao watu wa hali ya chini. Kwa hiyo kama utamkuta mwenzio amefanya kazi, jaribu naye kumfikiria hata kama kidogo mpe. Sasa ni kweli kalalamika sana eti afu mtu wangu swaibangu. Kweli alivyoongea kweli kaongea kiuchungu. Mimi nadhani watakaa kikampuni jinsi itavyokuwa. Napenda tu kama kuna uwezekano mwanaweza arudishe nafsi nyuma, arudishe moyo, aone kama hela ni mapito, ni yale hangaika, amwite pembeni wamalize. Ni vitu vya maelewano tu. Akumbuke kama hivi vitu vyote tunaviacha mapito. Yeah.
Watu wengi wametoa lawama nyingi kwa H Baba kwamba H Baba amekosea kulalamika kwenye mitandao. Mzee wangu, unaonaje kauli ya H Baba ama H Baba kuchukua hatua kwenda kulalamika kwenye mitandao?
Hamna binadamu wote, unajua unaweza ukamkuta mkeo umemfumania, alafu ukaamua uamuzi wa kumuua tu, au ukampiga ukamtoboa jicho ukamuumiza sehemu yote, alafu kaja serikali ikakuchukulia hatua, sheria kali ukasikia unafungwa. Alafu unaona kwa nini mimi nisingeita watu au ningemwacha au ningechukua mwanamke mwingine. Kwa hiyo alitumia hasira, akaona kwamba hapa kitu cha maana nizungumze tu moja kwa moja, kama atatokea mtu wa maana anisaidie. Na sasa sana kama hilo lilotokea, mtu kama angekuwa ana uwezo wa kuita watu na kupanga katika maisha alivyo na mke wake angesawazisha au angemwacha yule angechukua mwanamke mwingine. Kwa hiyo kaona wepesi kuzungumza vile ili anaweza katokea mtu mwingine ampe support. Inawezekana akawa sawa kwake katika wazo lake au inawezekana kama alifeli katika wazo lake. Hivyo hivyo itakiwa kwamba angeita hata watu wapo katika lile kundi, kuna viongozi wengine wangekaa kweli, kama kukaa ingeshindikana ndio angezungumza. Sasa nasema tu kwa kuwa alitumia hasira. Na hasira mara nyingi ndio unaambiwa mtu inampoteza mtu katika malengo yake yote. Mimi na imani ilikuwa hasira. Hasira ya ndani, hata kama utakuwa una hasira unashindwa kuwa na kitu kama hapa, ndio maana mwanamume tukawekwa. Unaweza kufanya vitu vya ajabu afu baadaye ukajutia. Ni hasira ndio maana aliamua kufanya vile.
Harmonize hajasema chochote.
Hawezi kuzungumza, aliona kashafanya kosa afu naye ana uwezo. Yaani sasa kwamba eti kashika ukali, Harmonize kashika mpini. Akivuta anajikata mwenyewe. Kwa hiyo anamsikiliza. Kwa hiyo ufupi, yani pale jibu arejee tena, arudi kwa Harmonize, wakae wapange wayamalize tu.
Kubali kweli H Baba kurudi kwa Harmonize?
Licha ya kurudi kwa kwenye kazi, anaweza akarudi hata kidogo ampe kipato cha aina yote ambacho anakihitaji yeye. Basi kama akaamua samea tu moja kwa moja. Kwa sababu yeye bado yupo na afya kikubwa punzi, aombe Mwenyezi Mungu amjalie, kwa sababu bado ana uwezo na watu bado wanamhitaji, anaweza naye akapata bibi, kwa sababu hata yeye mwenyewe Harmonize katoka mbali uje. Kuna watu walikuwa wanamkataa, kafanya fighter mpaka wamemkubali watu, mpaka naye jinsi inavyokuwa.
Nadhani naye kapitia mitandao matatizo mengi anafahamu. Inawezekana anaweza wakakaa wakapanga tu, anakamkatia kiasi fulani, anza maisha. Kikubwa unajua ukishakutana na wakubwa unataka uwe mpole. Uwe mpole, uwe mjinga, uyasahau yote. Ukubali kuwa mtumwa, lakini una akili yako kwamba kitu gani uko kwenye kichwa chako una malengo nacho. Yeah.
Sasa bwana, hata ile nyimbo ya Attitude nimezuiliwa kabisa kuimba sehemu yoyote.
Ile online service ana uwezo bana, ana uwezo wa kitu cha kufanya. Kwa sababu kama siku ile Nasibu ilikuwa aende zake, alafu na Harmonize alikuwa anataka tu apate cheti afanye masuala yake, nadhani angeondoka bila kumpata kutoa uamuzi mkuu wa mkoa wa nani ya utamaduni, ingekwaje? Angepata tabu na familia yake, lakini walimwahi akamwambia asisafiri mpaka amsaidie mwenzie. Na itakiwa aingie kwa wakubwa vile vile, angetoa ombi lake. Unaona angeitwa Harmonize wangeamaliza. Sema kwa sababu ilikuwa hasira alitumia kuongea kwamba anaweza akatokea mtu akampa supporter, itakuwa kidogo labda ni hasira tu, lakini alifeli. Itakiwa akae. Kuna viongozi wapo kwenye utamaduni wangemuita, kuna wakubwa wake wapo ambao anawasikiliza Harmonize, wangekaa wangelimaliza tu hili swala. Yeah.
Wangu tuliona H Baba alikuja hapa nyumbani kwako, labda vitu gani ambavyo H Baba alisema kwamba atakusaidia kwa upande wako, sababu H Baba alikuja hapa, lakini pia tuliona kuna picha mbalimbali ambazo mzee wangu Mzee Abduli ulikuwa na H Baba, mlijipiga mpo kwenye gari nini. Tulitegemea kwamba kuona H Baba ametoa msaada ama support yoyote kwako Mzee Abduli.
Yule mwanangu alipenda kunitembelea kama alivyonitembelea Enes juzi tulipokuja kupata futari hapa mwezi wa Ramadhani. Unajua kuna watu wengine wanahitaji baba na kuna wengine hawana shida baba kwa sababu wanaona kipato ndio baba yao. Umeona? Alipenda tu kunitembelea, naye alikuja mwaka mpya tukaenjoy kama vile alinitoa kidogo kwenye story story za pembeni, kaa sehemu tumepata story, tumepeana maisha jinsi alivyo, tukapanga mengi tu. Ila kama Mwenyezi Mungu akipenda na muda ujao ikiwa okay tutasasisha. Yeah.
Mzee wangu suti shilingi ngapi? Cheni, kuna cheni.
Cheni ya kawaida tu, suti za kawaida. Yeah.
Hii cheni kali sana.
Ya kawaida, ya kawaida.
Dola ngapi mzee?
Kawaida. Kuna mtu tukanipa zawadi, nikamwambia mzee siku nyingine tukatoka, tutakuwa unapendeza pendeza siku moja moja.
Mzee siku hizi unapiga vikali mzee wangu.
Kawaida vikali vyangu bado. Mimi vikali vyangu nategemea kilango nyeupe tu ningepelekwa Kisutu. Haya yote mapito tu.
Sawa sawa. Mzee wangu tumezungumza vitu vingi sana, labda kauli yako kwa Watanzania wote ambao wanaishi kwa kufuatilia maisha ya watu.
Mimi naona waache. Kama kuna uwezekano wasipende kula peke yao, wala wasipende kupata kifupi fupi tu, kimkato mkato. Wajaribu waanzie pa kuanzia, kama kuna uwezekano wasipende kula peke yao, wakae na wenzao, wakae wapange, waangalie maisha. Usipende kula kwenye mgongo wa mtu afu kama mtu fala, afu ndio kajiona mwenye akili zaidi afu kazi anafanya mtu mwingine. Sipendelei zaidi kitu kama hicho. Sasa unakuwa mwizi, unachukua kitu bila mwenyewe kutoa ridhaa yake. Sipendelei hili swala na kwangu lisijirudie. Na kama mtu atalifanya tena hili swala, nazungumza tena hapa. Kama mtu atalifanya hili swala ataona utani. Basi yote ambaye nitamfuatilia ndio itakuwa mtu wa kwanza na watu wengine watapata fundisho kwao.
Mtazamaji, ni kwamba tulikuwa tukizungumza na Mzee Abduli kwa sababu kuna vitu vingi ambavyo vilitokea kwenye mitandao. Kuna watu waliandika Mzee Abduli afariki dunia, kuna watu waliandika Mzee Abduli amejinyonga na wakaweka kabisa pale mzee kichwa kabisa pale ukaweka kamba, mzee umejinyonga. Lakini pia kuna watu walimchafua sana Mzee Abduli. Kwa hiyo Mzee Abduli hapa akazungumza vitu vingi sana na amewaonya ama amewasii wale watu ambao wanaendelea kumchafua Mzee Abduli. Kuna watu wanaandika kabisa kwenye mitandao kwamba Mzee Abduli amepewa gari na Diamond. Kuna wengine anaandika Mzee Abduli apewa milioni 600 na Diamond Platnumz, lakini taarifa hizo ni za uongo kabisa. Mzee Abduli amethibitisha, ameongea mambo yote kwamba hayo mambo sio ya kupewa sio milioni 600, sio kupewa gari na Mondi. Mzee Abduli amekanusha. Mzee Abduli hana chochote kabisa. Kuna watu wanamdai wakija hapa, bwana Mzee Abduli, tumesikia umepewa milioni 600, sio umepewa gari na Mondi, tunakuomba deni letu uweze kulipa. Kwa hiyo Mzee Abduli kasawazisha, kayaweka mambo yote sawa kabisa. Mzee Abduli, tunashukuru sana kwa muda wako.
Asante sana, karibu tena.
Asante sana.
Tuko pamoja.
Usiku silali bila kukuona, udhofu wa hali nkikuna napona. Baby tafadhali kazi za nje noma, noma. Asina nambie baby I love you, usinichukie mimi na wewe tu. E bana, PNC hapa naangalia PTVTanzania au PTV TZ au sio? Pamoja sana Shino, wasalimie Mwanza. Ni mwenye sauti tamu iso pilipili, watu wana kilikili.